Anasema biashara ni kuweka thamani katika biashara yako, kuweka tija ya biashara, lakini hata wengine wamekuwa wakisema biashara ni kujiongeza. Ndivyo ambavyo Thomas Chacha, mkazi wa jiji la Dar es Salaam, ameamua kujiongeza kwenye biashara yake, ambapo ni mfanya biashara wa mboga mboga, lakini kwenye mboga mboga hapo kuna jambo ambalo wameliongezea ambalo limeleta tija kwenye biashara yake na hata kuwanufaisha wale wateja wake. Twende tuone anafanya nini.
Mimi ni mfanya biashara ya mboga mboga. Nimeamua kuboresha wateja wangu kuwakatia mboga mboga kwa kuweka karibu na kunisubiri mpaka kwa muda nitakaofika, ili nipate kuwapatia mboga, nipate kuwapa na msaada wa kuwakatia mboga ili usipate shida tena. Ongezea wateja. Na hii kazi nimeifanya kwa miaka 2 sasa hivi. Inanipatia pesa kwa kulingana na matumizi yangu yanayonikizi.
Lakini kukata huku mboga hizi kwa upande wa wanunuzi, wanunuzi wake wakubwa ni mama Lishe. Hili je, umelipokeaje kwa upande wao?
Mimi naitwa mama wawili. Kwa upande wetu wa sisi mama ntilie tunafurahi kukatiwa mboga kama vile, kwa sababu anaweza akaja unakuta una kazi nyingi, sasa ule muda wa kukata mboga una. Inabidi yani anavyotufanyia tunafurahi sana, kwa sababu na sisi tunapata kujiongeza kazi nyingine.
Huo ni mnafu, majani maboga pamoja na mchicha katika ungo mmoja. Biashara ni kujiongeza, ongeza tija na thamani ya biashara yako ili iweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kuongeza kipato cha familia yako na kulisaidia taifa la Tanzania katika masuala ya ukuaji wa kiuchumi.
Kuwa wa kwanza kupata habari za kila aina kupitia chaneli yetu ya YouTube ITV Tanzania. Cha kufanya, ingia YouTube halafu tafuta chaneli yetu ITV Tanzania. Usisahau kubonyeza subscribe ili uweze kuunganishwa nasi kwa taarifa zetu zote. Kumbuka pia kuruhusu notification ili ujulishwe kila wakati tunapoweka taarifa mpya. ITV Tanzania, njia pekee ya kuhakikisha hupitwi na habari yoyote.